Huu ni Mto Rau unaotiririsha maji yake kuelekea Bwawa la Nyumba ya Mungu, ukipita katikati ya makazi ya watu. Shughuli za kibinadamu ikiwemo ujenzi wa nyumba huenda zikatajwa kama kichocheo cha maji kuacha mkondo wake na kuingia kwenye makazi. Kisakari Mchomba ni mmoja wa wananchi ambao awali waliamini nyumba zao zitakuwa salama, hazitofikwa na changamoto hii ya mvua zinazoendelea kunyesha.
Nikaamka usiku nisikia kishindo cha maji. Nikaamka usiku, nikakuta maji ni mengi mno. Niamka saa 6. Nikaamka mimi na mke wangu na mfanyikazi. Tukatoka nje tukaangalia kwenye barabara, sasa ilikuwa bado, tukaangalia. Tukakuta ile gofu ama ile ya safe kile kilichopakia kipande ameshahama kimeangushwa. Basi mke wangu aliogopa na mfanyikazi akabaki kule nje. Mimi kwa saa 7 nikamwambia hapana, naenda kulala. Nikaenda kalala. Kalala usingizi kabisa. Sasa kwenye saa 11 alamu ikaniamsha, nikaona nikatoka nje. Na mke wangu tukatoka nje. Kuangalia maji yameshafika kwenye mlango wetu, ile gate kubwa, maji yameshafika hapo.
Mzee Mchomba ambaye alikwisha anza kujipatia umaarufu katika eneo hili hadi mtaa kupewa jina lake, anasema chanzo cha maji kuchukua nyumba yake ni kujengwa kwa daraja lililopo jirani na makazi ya watu, ambako anaeleza uelekeo wa maji ulipoteza asili ya mto.
Pamoja na mafuriko, chanzo daraja pale limeelekezwa kwetu, halikuelekezwa kwenye mto. Hata mwandishi kule uliangalia ile daraja limeangalia huku, bali akaangalia kule kwenye mto kule. Sijui labda ukaangalia ndio chanzo tu hiyo daraja limekuja huku. Maana hata mwaka jana nilielekeza huku maji yakaruka ule mto, iliruka kabisa. Japokuwa tuko upande wa juu kabisa. Yakaruka upande wa chini huko, akaenda kaleta vurumai huko chini. Watu wengi sana wadi mkazi siku. Chanzo zaidi mimi kwa upande wangu mimi naona ni daraja. Hata watu wengi wote waulize, hata mkurugenzi alikuja hapa akasema nani alijenga hili daraja.
Kauli ya Mchomba ikaungwa mkono na Seifu Omar Seifu ambaye amepoteza nyumba yake iliyokuwa jirani kabisa na nyumba hii ya Mchomba.
Haya maji haya unayaona hapa yameshakuja, hii ni mara ya pili maji mengi kama haya. Ni mara ya pili. Yale ya mara ya kwanza ilikuwa tarehe 25. Asubuhi yake ndio ikachukuliwa. Yalikuja saa 7 usiku. Sasa asubuhi yakawa yamechukuliwa, ikawa nyumba imeshaondoka. Niliokoa baadhi ya vitu, sio vyote, lakini niliokoa baadhi ya vitu. Maji yalikuwa yanapita kule. Sisi tulipokuwa tumejenga hapa, haya maji yalikuwa yanapita nyuma ya nyumba yangu. Yalikuwa yanapita nyuma nyumba, na hata barabara ilikuwa inapita nyuma ya nyumba yangu. Lakini baadaye ndio yakaanza kula udongo, tukahamisha barabara ikaja mbele kama hapa unavyoona hapa. Hapa yanapopita hapa ndio ilikuwa ikawa sasa ni barabara. Lakini sasa kadiri inavyokwenda yakawa yanakula. Siku walivyojenga lile daraja ndio kazidisha hii problem kabisa. Ile daraja lile kwa sababu lilivyoelekezwa lilikuwa limeelekezwa huku. Na sehemu hii ya huku ni udongo mtupu, hamna maji, hamna mawe. Ndio maana sasa imefanya hivi.
Athari hizi hazikuonekana pekee kwenye makazi ya watu, kadhalika kwa baadhi ya miundombinu ya barabara yakiwemo madaraja na vivuko, licha ya uwepo wa jitihada zinazofanywa kuhakikisha miundombinu hii haichukuliwi na maji.
Kiuhalisia mvua zinazoendelea kunyesha zilikuwa na athari kwetu pia, ikiwa ni pamoja na mafuriko ambayo yalitokea Mji Mpya kule na Msaranga, ambapo kiuhalisia baada ya mafuriko yale jitihada zetu tulianza kuondoa yale matope na kufungua zile barabara ili wananchi waendelee kupata huduma. Na tuliondoa siku ya kwanza, bahati ya mafuriko yakajirudia tena. Kwa hiyo sasa hivi kwenye jitihada za kuondoa tena hayo matope kule ili wananchi waweze kuendelea kupata huduma.
Kuhusu malalamiko ya baadhi ya wananchi juu ya ujenzi wa daraja kama chanzo kwa nyumba zao kubomoka, Mhandisi Orotu anasema wamepokea malalamiko hayo na ufuatiliaji umeanza ili kujiridhisha juu ya malalamiko hayo.
Kiuhalisia daraja la Kwa Komba tunalifahamu na ni moja kati ya madaraja ambayo tuliyapokea TARURA imezaliwa, tumeyapokea kutoka kwa mkurugenzi. Na kuhusiana na malalamiko hayo tunaendelea kuyafanyia kazi kujua kweli kama kuna matatizo kwenye ile daraja tuweze kurekebisha. Kwa hiyo malalamiko ya wananchi tumeyasikia na tunayafanyia kazi kujua nini ambacho kitafanyika pale.
Eneo la Kwa Komba katika kata ya Mji Mpya na Msaranga ni maeneo ya katikati ya mji wa Moshi yaliyofikwa na mafuriko baada ya maji ya Mto Rau kuacha mkondo wake na kuelekea kwenye makazi ya watu, Huku baadhi ya nyumba zikianguka kutokana na kuchukuliwa kwa sehemu ya chini ya udongo. Hii ni Clouds TV na mimi ni Dickson Busagaga.